Hii ni New Estate Media. Baada ya Simba Sports Club kupata sare ya mabao 2-2 dhidi ya Dynamos katika mchezo wa ligi ya mabingwa wikendi iliyopita, mijadala ikawa mingi juu ya viwango vya wachezaji wa Simba katika mchezo ule, miongoni mwa walinzi wa pembeni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, wengi wakitoa maoni kwamba sasa wachezaji hao wanapaswa kupumzishwa kutokana na kutumikia kwa muda mrefu. Kufuatia mijadala hiyo, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweka andiko lake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kusema, watu wa Israel walimwambia Nabii Musa, mwambie Mungu wako tumechoka kula chakula cha peponi, tunataka tulime wenyewe. Hii ndio hulka ya binadamu, anaweza kakichoka kitu, haijalishi ni kizuri kiasi gani. Watu wamewachoka Kapombe na Tshaba, sasa wanasingizia wamechoka. Hoja hii imeshamili baada ya mechi ya Power Dynamos. Ni kweli Tshabalala na Kapombe walizidiwa, kitu ambacho ni kawaida kwenye mpira. Tunataka Tshaba apitwe, tunataka Kapombe asizidiwe. Kwa nini tusiheshimu ubora wa mpinzani? Kuna wakati watu walimchoka Juma Kaseja, kila siku akawa anaulizwa anastaafu lini. Si kwa sababu alishuka kiwango, lakini walichoka kumuona. Nchi hii Kapombe na Tshaba bado wana muda zaidi wa kucheza kulingana na ubora wao. Ni jukumu letu kama wanasimba kuwalinda vijana hao, ni tunu ya taifa. Angalia timu nyingine nchi hii zinavyohangaika na mabeki wa kulia na wa kushoto, lakini kwa muda mrefu Simba tumekuwa salama maeneo hayo. Tuna vijana wengine katika maeneo hayo, Duchu na Mwenda, ambao taratibu watarithi mikoba hiyo kwa wakati husika. Tukitaka kuwarithisha kwa presha, tutaambulia presha. Bado tuna imani nao na bado wana ubora mkubwa. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally katika ukurasa wake wa Instagram. Na je, inawezekana kweli wachezaji hao wakawa wamechoka kutokana na kutumikia kwa muda mrefu? Ikumbuke hata kwenye kikosi kilichopita cha timu ya taifa hawakuitwa na kocha wa Taifa Stars Adel, ikiwa ni mara ya pili hawajaitwa. Mara ya kwanza pia hawakuwaita na mijadala ikawa mingi, na baada ya mechi moja akawaongeza kambini. Nawe tuandikie maoni yako kuelezea, tuambie ni kweli wamechoka au ni kawaida kwa mchezaji kuzidiwa kama ambavyo ameandika Ahmed Ally. Hii ni New Estate Media.